Leo siku hazifanani kabisa, nimechoka, nasikia uvivu ni kama nimepigwa mwili. Wewe kila siku nguo, mwanaume anachafua nguo. Laxy anachafua nguo jamani mume wangu.
Jauzi.
Ah.
Jauzi.
Abe.
Sasa. Na nani?
Ah, kuliko tena humo?
Huyu mchele.
Michele tena. Yaani mume wangu wewe nusu itakuwa robo kila siku.
Nani? Dali Juma. Anambia kuna mtu tayari kampangisha.
Usiniambie. Changamkia sasa hela hiyo.
Ai, tuanze kutoa hela za usumbufu sasa hizi maana vimba vyenyewe sasa hizi vimekuwa adimu.
Sio mbaya, si haba kuliko kukaa nyumbani, akikupa 10,000 inatusaidia.
Sasa. Ya. Uko na kisenti hapa. Nini kimeondoka wapi tena kisha mabawa?
Ndo?
Sasa shikaga kimuhemuhe tu sasa si ushikage kwanza senti. Sasa hiyo wewe kamuombe ile mzee akupe matembele. Hapo unapata unga nusu na robo. Nusu na robo ile pika kabisa maana vimkaa vyenyewe vile umeviona. Pika kabisa, mguu wa kutoka mtume kauombea, kata kitonge chako kula saa hizi.
Mume wangu buku.
Tulia basi. Mbona kaa utuutu unatatalika tatalika tu utafikiri bisi. Pika kabisa kitonge chako. Kata kula. Matembele bakisha. Buku hiyo unapata kilo ya unga. Ikibaki 200 hapo unwe damu. Mami mbu hapa unaionaga mimbu kama mijitu.
Mimi bwana mume wangu, mimi wangu hapana, mimi siwezi kukuelewa.
Inakuwa vibaya.
Mume wangu asubuhi yote hii 1000. Hasijaingiza kitu chochote tumboni asubuhi. Umeamka tu na michele.
Sasa leta nkale supu. Unachukua unabaki nayo.
Ah, mimi wangu bwana, mimi wangu bwana hapana. Mimi bwana hata kama mimi ushakosa kushani akili yote isharuka kwanza kunitajia matembele.
Sasa si utulie nikuelekeze, mbona na kimuhemue kama dola.
Tunasikia ngapi tunashinda tu tunakula matembele humu ndani. Mbona nifanyie hivyo lakini mume wangu?
Kwa hiyo tuache kula matembele tushinde kabisa.
Na kila siku unatoka. Na maana hela mume wangu hupati kweli?
Sasa mimi nina senti, nimekwambia chukua matembele fungu moja shilingi 300.
Buku kweli, sija kitu chochote saizi asubuhi.
Tena sio moja. Matembele unapata mafungu matatu.
Tukichepuka hao wanawake sio hapo hivi tukifanya hivi tunavumilia lakini bwana vitu vingine havivumiliki bwana.
Ndio mazoea kwenu, si ndio mlivyozoea hivyo. Sasa chukua matembele, piga kitonge kikubwa kabisa maana mkaa yenyewe utoshi ule. Kata kipande chako, kipande changu nikirudi mimi ndani. Huko ninakwenda nikipata kisenti, family life nikikosa riziki mantahafu mali banuna kibugele hakuna. Baadaye.
Sasa unaenda wapi na kikombe cha mchele?
Nakiweka ndani. Na vingine vyangu nisiguse.
Buku za buku kuna nini buku jamani? Mbona siku. Na nguo zenye nguo anachafua kama nini? Yaani unafikiri fundi seremala au mijinzi mijinzi tu. Umeweka nguo kutana na viwembe, maana achelewe kutia viwembe huko misumari na visu. Unashangaa unafua kidole changu kinanitoka sasa hizi. Mtu gani wewe, mtu tu yani una hela mtu ananiacha buku saizi asubuhi tena kula mitembele. Kila siku mitembele. Tufikiri mbona tumekuwa sisi mbuzi. 20. Sasa jamani. Laxy. Anajibia sina hela, sio nini na nini na nini. Ina maana yeye ni tego au kanisoka kama kanipima huyu. Hajapi kunichemsha. Hata ngoja. Usiku kuna zingine huko. Ah, inawezekana sasa. Sio tu picha hii. Haya, vitu gani hivi? Hivi ni vitu gani maana anifanyia Laxy mimi? Mimi tu ni vitu sivitumii. Vimefuata nini kwenye suruali yake huyu mbwa? Mbona ananichezea akili yangu huyu mbwa huyu? Kumbe kumchikia humu ndani ananifanya mimi kama sina akili. Laxy, Laxy, Laxy. Ngoja. Laxy, Laxy. Ila ni asila ni hasara. Hela ameniambia ana ananiachia buku. Nimekuta hela. Haya, na hizi alikuwa anampelekea nani huyu mbwa? Mbona anasonga sana huyu mwanaume huyu? Maneno yanamtoka.
Mimi hivi vitu sivijui, sivitumii. Bora ningesema natumia, ameniletea mimi. Alikuwa anapelekea nani? Ila
Bwana tena mimi tena sisi tena. Piskali full installation. Mtoto sura iPhone.
Kama unavyoniona.
Mtoto chuchu chake. Mtoto kiuno kamba. Mtoto shepu pira. Yaani basi tena jamani.
Baby, masiala yako hayo umeshaanza.
Unajua kwa sisi ambao tumekaa sana Cuba, kuna muda mimi Kiingereza kinakuja tu. Can you what do you feel, babe? What do you feel?
No, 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 hujanisomesha wewe.
You feel good. Ah, hii lugha ninaongea, unajua mimi siongee Kiingereza cha kawaida.
Umeanza.
Hii mpaka umekaa sana Cuba ndo unaweza kuongea kama maneno kama basi hapo ndo unakuwa mchanganyaji.
Baby bwana.
Yule mweu nyumbani ataondoka mchana mchana yule.
Mimi nakushangaa kila siku anabaki hapo anafanya nini? Ingiza mtoto mzuri kama mimi uone mambo.
Pale unajua mamangu bwana, mimi sasa hivi kusema kweli ndio kaniletea yale matatizo. Oh, mwanamke anajua sana kutwanga. Sasa kutwanga huko mjini unatwanga kisamvu vitu.
Kutonga kitu gani kwani mimi siwezi? Hebu niangalie nikifanya. We baby wewe. Eh?
Hiyo ndo mambo ya mendo natakaga tena.
Ah. Wewe unatoaje mwanamke kijijini? Unachaguliwaje mwanamke na mama? Chukua kitu roho inapenda.
Ushantia mtu. Eti huyu anajua kutwanga mjini unatwanga lami.
Anatwanga kitu gani bwana?
Kijana mke. Niambie sasa tunaelekea wapi leo?
Sasa
Jana na hangover sio.
sikiliza baby. Mimi na wewe tutaonana baadaye. Sasa hivi tu naomba hiyo hela na ule mzigo wangu wa jana.
Tunaelekea wapi sasa?
Naenda kwa mama mara moja.
Mimi tena nani hivyo tena umenitia washa washa hapa tena nikasema labda nikatafuta hata viwili.
Mimi na wewe tutaonana baadaye bwana.
Muone kwanza. Mwaka usifi mie.
Baadaye bwana, naomba bwana.
Nini tena?
Nipe hiyo hela.
Sasa mimi nashinda kukupa hela chumba cha umeme mtoto kama wewe unaona rangi ya mtume hiyo mimi. Ni kisenti kama hicho. Kilikuwa shilingi ngapi?
30,000 tu. 30 mafuta yatanitosha. Baadaye si utaweka mengine? Nani tena?
Mimi nyumbani anakula midagaa huko atajua nini. Mimi nashinda nyumbani. Mimi pumbavu sitaki. Mtoto mzuri.
Nyumbani dagaa maharage, huku kwingine ukija nyama, kuku. Yaani hivyo maini. Huko nyumbani unaacha nini kitu gani?
Hicho kisenti chenyewe kaa kimepeperuka, kimepeperukia wapi? Nimetoka mimi na senti ile imeenda wapi tena jamani?
Acha masiala yako.
Mimi naona tena mambo yenyewe bora kama mimi maji inajimwagikia hapa hapa. Hamna, nimeshajikagua sina.
Kwanza hebu subiri. Jana tulivaa ile suruali ya rangi nyingine, sio hii bwana.
Sio hii.
Sio hii. Na mimi kila siku nakwambia nunua wallet, weka hela kwenye wallet, unaweka nenda kachukue. Nenda kachukue bwana, mimi nahitaji hela.
Yule bibi.
Mimi nahitaji hela, unaelewa? Mimi nataka hela.
Hebu nisubiri basi. Oh.
Mimi nataka ona naletea hadisi hadisi. Tutakutana baadaye, naomba unitumie kwenye simu.
najua ulikuwa unatudai miezi mitatu. Sasa hapa nikaona kwa sababu nimepata kaka akiba, nikaona nije nikupe mwezi mmoja hiyo miwili utusaidie baba yangu, maana hapa katikati mishe mume wangu zimeyumba. Si unajua tena sasa hivi hali ni ngumu, mambo hayajakaa sawa.
Ndio.
Kwa mambo yakikaa tu sawa, tunamaliza hiyo miwili baba yangu.
Sasa mimi nimekuelewa, ila mnapokuwa mambo yenu hayaendi vizuri, tupeane taarifa.
Sawa sawa.
Tupeane taarifa wanangu mapema. Kwa shauri nishakuwa mtu mzima mimi na nyumba yenyewe ndio sina kazi nategemea. Sawa mwanangu?
Sawa sawa.
Ah.
Ndio hivyo baba yangu. Nakushukuru.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Asante baba.
Asante, asante. Haya, asante sana bwana, pata mzigo.
Ah, sawa.
Sawa, sawa. Shukrani. Haya, haya.
Haya baba. Wewe, naomba tuondoke. Naomba tu.
Umetoa wapi? Kiona kwanza kijana mke kinapotembea vibaya kaya yange yange. Njoo hapa. Mimi nimeweka kisenti changu mkiko wapi? Senti yangu nimeweka huko, umeiona?
Hela gani?
Ila kani nimeacha suruali ile, sijui nimeacha kikolokolo gani. Ile nani nilivyokuwa jana
Hela gani uloacha wewe, mbwa mkubwa wewe?
kulikuwa kuna hela pale, kuna senti ilikuwa ya watu, mimi kuna sehemu nilikuwa naipeleka.
Ilikuwa hela ya watu eh?
Umeweka wapi?
Ulinishirikisha.
Yule mzee umempa nini?
Nimempa nini kuhusiana na nani?
Mimi ninapotafutaga hela mimi nakushirikishaga kila kitu.
Mbwa mkubwa. Umeona hela eh? Haya, nimechukua hela. Nimeiba sawa hela.
Lete hela hiyo.
Ehe, uchafu.
Hey, sasa hii midude gani?
Midude gani hujui? Ya nyani Kilimani. Hujui midude gani hiyo?
Nani nimezisahau hizi?
Mdangaji mkubwa wa dunia wewe. Kofia iko wapi?
Na sijui nimezisahau vipi. Na
Kofia iko wapi?
Hebu leta hiyo hela, acha mambo mimi sijui bwana. Sijui za kwako hizo.
Za kwangu zikutangu lini kavaa hizo? Hivi mwanaume unanichukuliaje mimi? Yaani kwanza unaondoka humu ndani, hela ya kula uti unaacha 1000, kachume tembele, sijui ugali kinono ngapi. Yaani sikuelewi hata kidogo. Unajua tunadai baba mwenye nyumba, unashindwa kwenda kufanya kazi kwa bidii ukaleta hela hapa tukajua tunafanyaje? Tulipe madeni tupunguze.
Yaani mwanamke mvurugaji, kisenti kile niko kipangia mipango kibao, lakini kashakukumbuka.
Mipango kibao. Na hizo ulipangia nini? Mipango gani ulipangia hizo? Hela ulipangia mipango, hiyo ulipangia mipango gani?
Zimefikaje hizi kwenye mfuko wangu mimi?
Zimefikaje kwenye mfuko wako eh?
Umezitoa wapi hizi? Wewe umezitoa wapi?
Tena naomba unisikilize, nitakutia beseni la kichwa wewe mdangaji wewe. Naomba tukachume tembele.
Tunachoma tembele la nini sasa hizi? Mimi hapa nimeoa mjumbe, nimeoa mwenyekiti au sijui nimeoa nani? Kama hakimu, kijana mke kina matatizo hichi. Kione kwanza vimiguu kama kinafagia.